Na malaika, watoto na malaika shangilieni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu ametulinda tangu tuachane Jumapili, tena tumekutana. Namshukuru kwa hayo. Leo sijui nini mbaya, naona leo watu wamechelewa, watoto pia leo wamechelewa, lakini tutaendelea. Tutaanza na wimbo.
Love one another and be a friend. Love one another and be a friend. Help, help one another and be a friend. Help one another and be a friend. Serve one another and be a friend. Serve one another and be a friend. Beg one another and be a friend. Beg one another and be a friend.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I have a memory verse in the book of Genesis 1:1. It says, "In the beginning, God created heaven and earth."
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning was the Word, and the Word was God."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, "Jesus wept."
Amen.
Praise God.
Amen.
I am a memory verse from the book of Genesis. Genesis 1:1. It says, in the Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy.
Amen. The law books.
So let us put our hands together. Put your hands together. Then we bow our heads. Now let us pray. Bwana Mungu uishie milele, asante kwa neema ya watoto hawa kufika kanisani. Asante kwa kuwa Bwana Mungu umewafundisha na kuwatayarisha katika njia za neno lako, hata na mwalimu ambaye ameweza kuwafundisha mengi tangu asubuhi. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa watoto katika kanisa hili na hata wale Bwana Mungu unazidi kuwaleta, wapatie hekima na maarifa, hata wanapolijua neno lako wawe na hekima ya mazingira yao ya nyumbani na pale shuleni, kufanya vyema Bwana, ikiwa Bwana Mungu unawatakasa kwa ajili ya utumishi wako na kwa ajili ya neno lako na ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Hata wale wachanga ambao Bwana Mungu wamezaliwa na hawaja Ni wageni Bwana Mungu, wanahitaji kulindwa na hata malaika wako ambao Bwana wanaoshika doria katika maisha yao, kuwalinda kutokana na yaliyo mabaya Bwana, ili Bwana Mungu tunaposherekea kuja kwa Yesu na watoto wanapolindwa na tukiweza kupita misimu na misimu, tunajua Bwana Mungu ulinzi wako uko nasi na mwovu shetani hawezi pata watoto hao, na pia wazazi wao kuwalinda, ili Bwana Mungu wapate riziki yao ya kila siku. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukiamini. Amen.
Basi watoto wakienda, wamama waje na nyimbo yao. Kina mama wa leo, mteni Bwana. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Namba 101, nitwae hivi nilivyo. Nitwae
Kwa baba, karibuni kwa stage. Tuje tusifu Yesu.
Kwa Baba na malaika na malaika kwa Baba.
Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza moyo wangu unifunukie yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Kwanza washe zako dhambi kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo nimeguza mambo, asili ya machukizo maungo umo, zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata wishe nifundisha udhaifu wangu, hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua mpenzi wangu.
Tupate matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisheni na wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza, mmetoka ama wale ambao wametoka shuleni ama walikuwa mahali wakakuja, nawapa nafasi tu ya kusimama tuwakaribishe, na hata kama utakuwa unaenda tuwapatie salamu. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Nora Kazungu Sikolia. Mimi ni mgeni katika kanisa hili, lakini kanisa la St. Mark's Mikindani lilipoanzishwa tulikuwa wale wa kwanza kwanza. Kwa hivyo kanisa lilikuwa kama hivi tu. In fact halikuwa kama hivi. Nakumbuka tulikuwa hata tunabeba stools tunaenda nazo kwa kanisa ndio tukalie. Nyinyi naona mko mbali, mmepiga hatua sana. Kwangu ni Kitale, Sehemu zile za Cherangani. Nilikuja kumwona ndugu yangu ambaye amekuwa mgonjwa tangu mwezi wa 8, na nafikiri wiki kesho sitakuwa na nyinyi, nitakuwa nimeenda kutembea kidogo maeneo ya Kilifi kule Bofa kwa mahali shamba lipo. Alafu baada ya hapo nitakuwa tena ninarudi Kitale. Naomba mnipe salamu zenu. Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Kuna mgeni mwingine ama sote ni wenyeji? Na hudumu katika kanisa hili kama People's Warden. Jina langu ni Koteng Albert. So tangazo ya leo ni kuwa tutakuwa na retreat ya Sunday School Teachers ambayo itakuwa tarehe 12 na watu watatoka kwenda sehemu za Shimoni kutoka pale Cathedral saa 8. Alafu tangazo lingine ni kuwa ushirika wa kina mama umefungwa mwaka huu na utaendelea mwaka ujao. Na ushirika ya wanaume ile ya Archdeacon pia mwaka huu umefungwa na utaendelea mwaka ujao February ile wiki ya kwanza. Na pia ni kuwakumbusheni kuwa ushirika ile tumekuwa tukitangaza ya kula mbuzi pale ya wanaume pale sehemu za St. Andrews Soweto bado itakuwa tarehe 12 kuanzia saa 8. Tunaalikwa sote walio na wake pia muandamane, na this time tufike namba mzuri, itakuwa ni siku ya holiday. Na kuna kadi ya invitation kwa harusi. Sisi kanisa letu la ACK kwa Punda tumeweza kukaribishwa katika ceremony, na nitasoma vile kadi hii mnavyoiona inasema. Patience Weds Patrick, ACK kwa Punda. We are glad and joyful to invite you to our wedding ceremony that will take place at ACK St. Mark's Mikindani Church on 16th 12 2023, Saturday from 10 a.m. to 5 p.m. It will be a privilege to have you at the event. Your presence and financial support will indeed be highly appreciated. God bless you. Thank you. Hayo ndiyo matangazo ya siku hii ya leo. Asante. Ushirika wetu wa kila wiki bado unaendelea na nyumba ambayo tutakuwa wiki hii. Tungependa tukubaliane. Madedo, ushirika ya wiki hii. Madedo, simama basi. Madedo ndio huyo anachukua kamera na pia mtoto wake ndio huyo anakaa pale.
Nimeshift
Amehama. Basi utatuambia
kwa ng'ombe, alafu mnashuka hivi mnaingia na hiyo junction ya Manchester, hiyo Kabro. Mkifika hapo kwa Kabro mnipigie, nitakuja kuwachukua.
Kwa hivyo ni pale kwa ng'ombe, na ukiwa umepotea tu nipigieni simu, I hope tutawasiliana, ama mpigie mwenzangu hapo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tusimame sote Ili tuimbe wimbo wa kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Tutaimba wimbo wa 252. 252 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard.
Sauti yangu ya andika kwako, nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuandika kwako, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafisha ni utimilifu. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya